Nyuma hapa tulikuwa na maafisa ardhi ambao hawakuwa waaminifu. Waliweza kujikatia maeneo katika wilaya zetu na kujimilikisha. Na katika baadhi ya maeneo walivyoona kujimilikisha wao ni shida, wakaweka watu vivuli. Sasa nikuelekeze mkurugenzi, kama hao maafisa ardhi ambao walifanya hayo bado wako hapa, warudishe ile nyumba. Haiwezekani tu wewe ukaja na njaa zako kila sehemu ukaona ndio sehemu ya kula. Na sisi tuliokuja wengine hatuna bei. Bei zetu ni mbili, ni mshahara ambao Mheshimiwa Rais anatupatia na maelekezo ya Mheshimiwa Rais ambayo tunapata. Kwa hiyo wasije wakafikiria mambo ambayo wanafanya, watapitisha angalau shilingi milioni 10 kwa mkurugenzi, mambo yaende sawa. Mkurugenzi hana bei. Mimi ndo kabisa sijawahi kulijua.
Eneo la soko letu, mbele ya soko tuna eneo ambalo anayemiliki mpaka sasa hatujui, na hilo eneo kwa kweli ni jambo ambalo linatukwaza kwenye mazingira.
Mazingira ni afya. Naona vijana wetu kule wameandika mabango mazuri sana, tunaambiwa kwamba mazingira ni afya. Niwaombe tusifanye tu usafi kwenye siku ya mazingira, tuendelee na utaratibu huu, na tayari sisi kama halmashauri tumejiwekea utaratibu, kila Jumamosi ya mwisho wa mwezi tutakuwa na activity na utaratibu huu wa kufanya usafi ndani ya wilaya yetu. Mazingira yakiwa masafi na akili yako inakuwa iko safi.
Kutokana na kukua kwa mji, halmashauri imeona kuna umuhimu sasa wa kuanza kuhuisha sheria ndogo, lakini kutokana na kukua kwa miji, sheria inabidi ibadilishwe ili iende sambamba na ukuaji wa miji huo na watu na makazi. Nimshukuru mkurugenzi wetu kwa kuona mji wa Mkuranga unakuwa. Katika bajeti ya mwaka huu ambao tunaenda kumaliza Juni, alitenga milioni 43 kwa ajili ya